Kuhusiana na makubaliano kati ya viongozi nyeti ndani ya timu hizi mbili Simba pamoja na Singida Black Stars. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba amehusika mwenyekiti wa board na rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, lakini kwa upande wa Singida Black Stars amehusika mlezi wa kikosi hicho Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kukutana kufanya mazungumzo ya pande zote mbili kuhusiana na striker hatari Jonathan Sowah. Sasa bado mijadala ni mingi sana. Kwenye laini aliongea Hussein Masanza kunako game plan kuhusiana na je, Sowah ameendaje ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Kuna ameenda kwa thamani ya shilingi ngapi? Sasa aliongea na mwenzetu Jonas Emmanuel Maziku, farasi wa vita. Masanza huyu hapa. Jonathan Sowah ameenda kwa makubaliano ya aina gani? Mmemuuza kwa pesa ya aina gani? Huyu hapa anazungumza Hussein Masanza Shekhe.
Swali zuri sana. Kwanza naomba nifafanue kidogo hapo. Watanzania wasifikiri niliwadanganya nilivyosema kwamba hakuna timu Tanzania inaweza kumnunua Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars. Wala sikudanganya.
Ndio.
Thamani ya Jonathan Sowah ya kuvunja mkataba, sisi kama club tulimthaminisha kwa dola za Kimarekani milioni 1, na hivyo klabu ambayo ingetaka kufanya biashara na Singida, kwa sababu bado alikuwa na mkataba na timu yetu, ilikuwa inalazimika kulipa kiasi hicho cha pesa ambazo ni takriban bilioni 2.6 za Kitanzania. Sasa kilichofanyika si kwa maana ya kwa sababu nilisema hivyo basi kilichofanyika ndio hivyo, hapana. Hakuna biashara yoyote ya kifedha iliyofanyika kati ya Singida Black Stars na Simba Sports Club. Hakuna. Yaani hakuna fedha yoyote ambayo Simba imeilipa Singida kuweza kumpata Jonathan Sowah. Lakini kama uongozi, baada ya kuona hawa mlezi wetu pamoja na rais wa klabu ya Simba wameshaelewana na wameelezwa kwa viongozi, tulichokifanya, kwa sababu Sowah ni mchezaji professional, ni mchezaji ambaye amesha prove ni mchezaji wa namna gani, wa daraja gani. Kwa hiyo tuliwaambia wazungumze na mchezaji moja kwa moja, wakubaliane. Kama mchezaji ataridhia kwenye makubaliano hayo, basi sisi hatutakuwa na hiana, tutamruhusu, na ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo Simba walizungumza na mchezaji, wakakubaliana waliokubaliana, na mchezaji akasaini. Kwa hiyo na sisi ilipokuja kwetu, tulichokifanya ni kutoa ruhusa ya mchezaji kwenda kujiunga na Simba pasipo na malipo yoyote kwa klabu.
Tafsiri yake Hussein Masanza, Jonathan Sowah, nyinyi klabu yenu mmemtoa bure kuelekea Simba Sports.
Unaweza ukatumia lugha hiyo. Tumemtoa bure kabisa, na kama nilivyoeleza ni utashi wa viongozi, lakini pia sisi tunaitazama kama fursa ya kuimarisha mahusiano yetu, na tunampongeza sana kiongozi wetu, mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa kuendelea kuonesha kwa mfano kwamba yeye ni mdau mkubwa na ni kiongozi wa wote.
Ni Hussein Masanza ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars akithibitisha hilo kwamba Jonathan Sowah amekwenda kunako wekundu wa Msimbazi Simba bila gharama yoyote isipokuwa ni utashi wa viongozi, hasa akiongozwa na kiongozi wao mlezi ndani ya kikosi hicho kwenda kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jonathan Sowah. Sowah amekwenda Simba, lakini Simba inahusika na baadhi ya nyota wengi ambao kutoka mataifa mbalimbali, wengi hasa ikionekana ni kama anakuja kwa mkopo. Hii unaionaje? Ina faida gani na hasara gani? Ndio.
Wachezaji Simba ni malishamba, hailipiwi mpaka ifike mjini.
Malishamba
hailipiwi mpaka ifike mjini. Kwa namna ipi? Hakuna ubaya mchezaji kumtaka kwa mkopo kumleta kwenye timu.
Sawa.
Ni pale tu ambako mnakuwa na maridhiano na kukubaliana.
Ndio.
Lakini wakati mwingine timu sio zinakopa zinapenda. Zinakopa kwa sababu ya mazingira ya kifedha wakati huo. Zinakopa pia kwa hofu ya kiwango cha mchezaji wakati huo.
Sawa.
Zinakopa pia kwa matazamio. Sasa kwa nini inakuwa mikopo? Mtu mwingine anakopa anasema hebu tuone mwenendo wake huu utakuwaje.
Sawa.
Ndio maana tukasema kusajili kama huu ni wa malishamba, kumchukua mtu kwa mkopo manake tutaona atakavyokuwa, tunaweza tukamalizana naye au tunamhitaji kwa sababu tuna mipango yetu mingine. Hiyo ni malishamba, hailipiwi mpaka ifike mjini. Uwezi mtu akamwambia anaagiza matikiti yalipe, yafike.
Yafike kwanza Kigogo?
sokoni ndo nalipa. Kigogo. Kwa hiyo umekuwa ni usajili wa malishamba.
Au Mabibo.
Kuna mchezaji kutoka Mamelodi naye kaja kama malishamba.
Hailipiwi mpaka ifike mjini. Tuone, tujiridhishe, tufanye. Lakini wakati mwingine na sisi tunaleta mali shamba kwa sababu tunataka kufanya biashara za mali kauli.
Changanya kwanza.
Mzigo wetu unategemea na performance na kitu kipi ambacho tutakiona.
Ukiwaka tu.
Ukiwaka tutakwenda. Kwa nini? Wakati mwingine nimejaribu kusema kwamba kukopa sio tatizo.
Sawa.
Lakini ziko sababu za kukopa. Ziko sababu za kufanya biashara za maridhiano.
Sawa.
Kwamba hebu ngoja aje tuone inakuwaje. Kwa nini? Tutaangalia performance yake, au mwingine anakuja tukiwa tuna hesabu zetu. Lakini kwa quality kama Jonathan, uwezo wake na mazingira hayo, naona ni ile tabia ya kufanya biashara za mali kauli na mali shamba, kwamba hebu tuone mwenendo wake.
Sawa,
Unajua Sowah nje ya kila kitu ambacho kile, moja ya kitu ambacho kinafanya vilabu vingi viingie hofu ni rekodi yake ya nidhamu.
Yeah. Ah, okay.
Unaweza usione, lakini hiyo ni sababu. Kwa sababu Sowah analipwa mshahara akiwa Singida, na hakika ofa ya mshahara wa Simba unaweza kuwa umepanda, lakini kwa makubaliano kwamba tuone mwenendo wake sisi ukoje, Tutanunua.
Sawa. ukoje, tutanunua.
Sasa ile ndo mali shamba, hatulipi mpaka ifike mjini. Kwa wakati mwingine nao kwa Sowah wanaingia mguu nje mguu ndani.
Ndani.
Hakuna mtu mwenye hofu na performance ya Sowah.
Mchezaji mzuri sana.
Na mimi nasema Jonathan Sowah ni sungura kwenye bustani.
ndio Sungura Kwa anakula sana mboga.
kwenye bustani. Jonathan Sowah Simba, sungura kwenye bustani. Kwa nini?
Ndio.
Ana intelligent movement on the box, mchezaji ambaye ana maarifa makubwa sana kwenye sanduku.
Sawa.
Quick, power, ability of scoring.
Kila kitu anacho.
Ana nguvu, ana kasi, uwezo wa kufunga. Na moja kitu ambacho Simba walikuwa wanahitaji solution ni kuwa na mchezaji kama huyu ambaye ni sungura kwenye bustani, mwenye uwezo wa kuwa na ile intelligent on the box katika kufanya movement sahihi, uwezo wa kufunga magoli, uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kutafuta nafasi, nguvu, kasi, ubunifu katika matukio.
Sawa.
Shida ni kwamba yeye amekuwa na zile tabia sasa za nidhamu ya mchezo, ambao wakati mwingine tunasema mentality factor yake iko chini. Sasa kwa Simba, kwa Sowah sina shaka naye, lakini kinachofanya achukuliwe kama malishamba ni mambo yake ya mentality. Watu wanasema tusije tukaweka mzigo wetu hapa, mechi mbili tatu ikaingia matatizo. Hiyo inaweza kuwa ni sababu. Lakini pia huwezi kuangalia pengine hali ya sasa ya Simba na yenyewe kuweka mzigo moja kwa moja, wanajaribu kuangalia unapataje hizi mali shamba ili tuone timu inakwendaje.
ndio
Kwa sababu moja kilio sasa hivi kwa Simba kwa msimu huu na mara ya mwisho mechi ya dabi Fadlu alilalamika experience kwenye wachezaji wake.
Okay.
Ni wachezaji gani ambao wana perform na experience? Alikuwa na wachezaji wengi walikuwa hawana big game experience.
Kumaliza kazi. Ndio, Yes.
Sasa hivi anahitaji kupata wachezaji ambao wanao uzoefu wa kucheza mechi za ushindani bila kujalisha umri wao.
Okay.
Sababu tukisema umri, sasa hivi Simba ndio anasajili wachezaji wengi ambao umri mkubwa. So anazungumzia 30, yule katoka Mamelodi anakwenda huko, lakini wanachoangalia ni performance.
Performance, yeah.
Kwa nini kilio cha Fadlu anasema alikuwa anakosa wachezaji ambao wazoefu wa mechi kubwa.
Inawezekana Simba imetoka kwenye mpango wa muda mrefu kusajili makinda, sasa inasajili performance kwa maana kwamba ni short plan.
Kwa sababu sasa hivi hii timu inataka ubingwa. Sasa ubingwa unaleta na watu wanaweza kufanya kazi za kibingwa.
Ukimleta kinda hapo utafeli.
Ukienda ndo hayo hayo, mwe mnasubiria kama mnaumua maandazi au mke si consistency, lakini sasa hivi Weka kwenye joto kwanza tuone, ongeza amira tuone.
weka kwenye joto kwanza.
Hapana, wametoka kwenye hiyo, sasa hivi wanahitaji kupata wachezaji ambao watakupa results. Wakati mwingine results ni experience based.
Yes.
Upate watu ambao wamewiva kwenye masuala ya uzoefu na kukupa matokeo, na ndio maana unaweza kuona mpango kama umebadilika. Na hizi sajili anatajwa Fadlu Davids. Kwa hiyo kuna wakati anataka watu wanaweza kumbebea punda mzigo afe ufike Mwanzo mwisho.
mwanzo mwisho.
Ndio maana unaona sajili zao zimejikita kwa wachezaji. Yaani tabu inakuja ni namna wanavyowapata. Lakini sio shida. Unajua kumpata mchezaji wa mkopo kama Mamelodi.
Yeah.
Hakuna mtu asiyejua status ya Mamelodi. Ni timu kubwa, ina wachezaji bora.
Yuko pale.
Ina washindani. Kwa mtu anaweza kuwa asicheze Mamelodi, sio acheze kwa sababu mbovu.
Yeah.
Ushindani wa nafasi.
Ushindani wa nafasi, yeah.
Mamelodi. Kwa wakati mwingine kama tuko tunaona Young Africans juzi. Mtu asiyecheza Young Africans sio mbovu, ni ushindani ambao kwa Young Africans. Kwa mfano tunasema hapa Chama.
Yeah.
Kwani Chama mbovu?
Hapana.
Kapata wakati mgumu Young Africans.
Namba.
Nafasi ilikuwa inampa wakati mgumu. Sasa ni namna ambavyo naitazama Simba kwa mpango wao. Sasa hivi hawa ni mali shamba, hawalipi mpaka ifike mjini.
Mpaka tukuone.
Mpaka tukuone. Hivi hivi tuwe mzigo wetu. Tunatoaje? Na Sowah mimi nasema ni mshambuliaji mzuri Ambokile.
Sowah.
Sowah ni mshambuliaji mzuri. Yule ni sungura kwenye bustani. Kumkamata kwake kazi ipo. na haswa kama kwa timu ambayo kama Simba.
Sowah mali. Ndio.
Unajua Simba faida yake kubwa chini ya Fadlu Davids ni proper final third entry. Wanaingia sana kwenye sanduku. Walikuwa wanakosa solution kumpata mshambuliaji mwenye kaliba ya Sowah.
Sawa.
Kwa nini?
Mwanzo
kwenye position, kwenye
hii tunaliwekaje sasa? Maanake tunaozungumza ni sisi binadamu wote. Ilikuwa inaonekana wachezaji kutoka Singida Black Stars kuja Yanga ni kitonga. Sasa kutoka Singida kwenda Simba ni kitonga kama hiki. Wamekiri kwamba hakuna biashara yoyote. Hili tunaliwekaje? Maanake kuna kipindi ilionekana Yanga kubwa, Singida Black Stars doto.
Hii tunahitaji Simba Doto au Kulwa ya Singida?
Nafikiri watu wanasahau. Singida wamemnunua Israel Mwenda kutoka Simba.
Ndio.
Wala hakukuwa na mgogoro mkubwa.
Sawa.
Simba wamemnunua Kagoma kutoka Singida.
Ndio.
Wala hakukuwa na mgogoro mkubwa.
Singida Fountain Gate.
Nani?
Mgogoro ulikuwa na Simba na Fountain Gate au Simba, ndio.
Na Fountain Gate. Lakini Fountain Gate ilikuwa chini ya mikono ya nani kipindi kile?
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo migogoro haijawahi kuwa kubwa.
Kwa hiyo haya tuyaache sasa.
Haya tuache tukutengeneza zile.
Wewe sajili wachezaji kashonaye na
Kachukue wewe kama una uwezo, unaweza ukaenda hata Yanga pale ukachukua Pacome ukapeleka Simba.
Yeah, inawezekana.
Kama una uwezo unaweza ukaenda Simba ukachukua Mpanzu ukapeleka Yanga. Unaweza ukaenda Singida ukachukua huyo Asubad hivyo.
Bada.
Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo wa kifedha na mipango. Sababu hawa wachezaji sio wauziki.
Okay.
Hawa wachezaji sio wauziki. Sio mali ya urithi mpaka mkae familia.
Lakini katika hili Singida kusema wazi kwamba hakuna biashara yoyote ambayo imefanyika kwenye mpira wa dunia hii. Hii unatusaidiaje Zuberi kama biashara haijafanyika kwa mchezaji wa level kama ya Sowah kukiri kwamba huyu ni mchezaji mbora ambaye ukiangalia Singida na mashindano ya kimataifa? Hii biashara ikoje hapa Zuberi?
Biashara iko tofauti. Kusema hakuna biashara, nafikiri aliyezungumza akashindwa kutupa fasili ya biashara.
Ndio.
Kwa sababu biashara kuna kubadilishana watu.
Ndio.
Hata kukopeshana ni biashara.
Sawa.
Si mmekubaliana mnakopeshana?
Lakini mara nyingi kubadilishana mchezaji kwa asilimia kubwa sio apiki kama hiyo.
Sasa inategemea mnabadilishana katika mazingira gani na mmekubaliana nini. Bahati mbaya hakukuwa na swali makubaliano yenu ni nini? Baadaye watamchukua jumla ama ndo mmepeana? Hakukuwa na swali kama hilo, isipokuwa tu mtu kaeleza namna ambavyo amesema. Sababu biashara sio lazima upewe hela mkononi. Hata hii ni biashara imefanyika katika mazingira gani? Kama mmekubaliana, atakapokwenda kuclick mtakwenda kumaliza Ni biashara ambayo ina terms mbele za kuuziana.
Mtamaliza dili. Lakini Sowah ni mchezaji wa kumsikiliza kwenye ligi yetu hapa.
Inategemea.
Kama amekuja kwenye dirisha dogo amecheza mechi 14, goli 13.
Inategemea. Aliyemtaka Sowah kaweka kipengele gani? Sasa kuna mtu anakusajili mchezaji ambaye sasa sawa anaokufunga kwenu kote magoli.
Sawa.
Nataka goli zake 5 tu mimi nimsajili. Nani amjui? Wewe nakupa mfano.
Zuberi, kama umeingia mazima kwa Mukwala uwe na wasiwasi kwa Sowah.
Nakupa mfano.
Zuberi, acha habari zako bwana, Zuberi bwana.
Nakupa mfano. Hapana. Vladimir Falcao.
Zuberi,
Manchester United. Hapana, si mpira wa dunia tu useme. Huko mnakokusifia Ulaya.
Falcao alishachoka na wewe Zuberi.
Mfano huo huo.
Mfano gani wewe?
Hapana, hatuwezi kuwatwisha watu mzigo mzito.
Zuberi, sikuelewi.
Vladimir Falcao alipewa goli 5 tu asajiliwe. Kaondoka Uingereza goli 5.
Zuberi, kwa nini ushasema ligi ya Uingereza?
Hata hapa. Sowah,
Zuberi, yani wewe uingie mazima kwa Ateba, kwa Sowah una kipengele hicho kweli?
Kipengele cha Sowah rekodi yake ya nidhamu si mnaiona?
Zuberi.
Kwani mlianza kusema oh nidhamu yake oh. Na hao Simba hawajaingia mkenge.
Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis! Usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman. Anasema no one can stop reggae.
Haiwezekani Zuberi. Yaani wewe mchezaji kama Sowah, goli dirisha dogo.
Kwa sababu wewe hofu yako ni hofu yako kwa sababu ya Ateba.
Mechi 14 goli 13. Kwa sababu Ateba amecheza mechi nyingi sana kuliko Sowah.
Ateba ana goli 13. Kwa hiyo wewe
Simba imemsajili Ateba mazima. Sowah kwenda kuingia na mashaka kweli kweli.
Kwa hiyo shaka yako kwa Sowah ni nini?
Hili limeniliza sana.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Yaani sasa moja kitu ambacho mimi nimekitazama ambacho pengine ni kipengele kwa Simba na ambacho na hakika kiko hivyo ni kutaka kuona mwenendo wa Sowah na mkataba waliokubaliana.
Ndio.
Na hakika mpaka wakubwa wanakubaliana ndani kuna biashara.
Kwani Sowah akafanya utovu gani wa nidhamu mkubwa kiasi hicho Zuberi?
Sasa tukitaka kueleza kila matukio ya Sowah, wewe siku juzi uliambia mchezaji ana nidhamu.
Bwana, shukrani sana.
Mchezaji asajiliwe na mwanasaikolojia.
Tunarudi.
Capital E.